Disemba 2018 mwaka jana, Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa na ugomvi mkubwa sana, na of course wawili hao wamekuwa ni watu ambao mara nyingi sana wanakuwa wanarushiana maneno moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Na tatizo kubwa la ugomvi ambao ulitokea mwaka jana ni issue ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anaposti picha mbalimbali kupitia Instagram, na Mange Kimambi alikuwa anasema Zari hajiheshimu, kwani mavazi ambayo anavaa na moja kwa moja inatupia mtandaoni sio mavazi yenye maadili mazuri kabisa. Na pia mwaka jana Zari the Boss Lady alipata kuchora tattoo maeneo ya kiunoni. Hivyo basi Mange Kimambi alikuwa anakerwa na tabia mbalimbali za Zari the Boss Lady. Huku Zari the Boss Lady alikuwa anamuita Mange Kimambi kwamba ni mdangaji wa wazungu huko Marekani. Of course Mange Kimambi yuko Marekani, lakini Zari the Boss Lady alisema kwamba Mange yuko Marekani anadanga mababu wa kizungu. Hivyo basi ugomvi ukawa mkubwa sana na kila mtu alipata kushangazwa sana na matusi ambayo kila siku walizidi kutupiana. Na of course ilifikia hatua mbaya zaidi mpaka Mange Kimambi akaanza kumtukania watoto wa Zari na pia Zari akaanza kumtukania watoto wa Mange Kimambi. Ugomvi wao ulifika mahala pabaya sana, lakini kuna muda mwaka huu 2019 hatujapata kusikia ugomvi wowote kuhusiana na Zari pamoja na Mange Kimambi. Of course Mange alisema kwamba sasa hivi amechukua likizo na hawezi kuongea chochote kuhusiana na mastaa wa Tanzania. Lakini kuna tukio moja ambalo lilipata kutokea kama wiki tatu ambazo zimepita tayari kuhusiana na Zari the Boss Lady kupata kuibiwa vitu ambavyo alikuwa navyo kwenye mizigo yake. Zari the Boss Lady alipata kuandika moja kwa moja kupitia Instagram account yake kwamba amepata kuibiwa perfume pamoja na suti yake ya bei kali, na hiyo perfume alipata kupokea kama zawadi kupitia kwenye birthday yake. Lakini Zari alipata kulalamika sana kupitia Instagram, alisema hivyo vitu vyote airport ya Kenya, na hiyo suti alitarajia kuvaa kwenye mkutano ambao ulikuwa unatakiwa kufanyika Uganda. Hivyo basi Zari alipata kulalamika maneno mengi sana, lakini kwa bahati nzuri sana Mange Kimambi hakupata kuwepo kupitia Instagram, na watu wengi wanasema Mange angekuwepo kupitia Instagram, Zari angejuta kwa yale yote ambayo angepata kupokea kutoka kwa Mange Kimambi. Ishu ya Zari kulalamika kuibiwa kwamba suti na ishu kama hizo kwa namna moja au nyingine, Mange Kimambi angesema yeye ni boss lady, kwa nini alalamike ameibiwa suti pamoja na perfume? Lakini story kubwa ya leo imekuja ni kuhusiana na Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine kumchokoza Zari the Boss Lady. Na leo moja kwa moja baada ya muda mrefu wa Mange Kimambi kutoposti chochote kuhusiana na wasanii wa Tanzania, leo moja kwa moja Mange Kimambi huenda kwamba amerudi rasmi, lakini siku ya leo tunaweza tukasema kwamba Mange Kimambi ametupa jiwe moja kwa ndege wawili, yani ametoa dongo moja kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Of course siku ya jana issue ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz imepelekea Mange Kimambi kumuingiza Zari kwenye huo ugomvi wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kwani kwenye posti ya leo ambayo amempostia Diamond Platnumz, Mange Kimambi amepata pia kumuhusisha Zari the Boss Lady. Lakini kwenye hizo comments watu wengi wanasema kwamba Mange Kimambi ameshaanza ukorofi na Zari the Boss Lady, kwani sasa hivi Zari yupo kimya kabisa, Zari yupo na King Bae, Zari anaendelea na maisha yake mazuri kabisa, hana time yoyote na Mange Kimambi. Lakini Mange ameamua kurudi na kuanza kumchokonoa Zari the Boss Lady. Of course kwa sasa hivi Zari the Boss Lady anafahamika kwamba ameshaanza maisha mapya kabisa, yupo kwenye nyumba yake South Africa mpya kabisa ambayo amepata kuhamia yeye pamoja na King Bae. Na sasa hivi Zari the Boss Lady aishi kwenye ile nyumba ya South Africa ya Diamond Platnumz, kwani Zari ameamua kuhama mule ndani baada ya maneno mengi sana ya Watanzania pamoja na watu mbalimbali akiwepo Mange Kimambi kusema kwamba aweze kuhama kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz, kwani sio tabia nzuri ya Zari kuishi mule ndani yeye pamoja na mpenzi wake King Bae. Mange Kimambi alikuwa anamsema sana Zari the Boss Lady.
Lakini kwa sasa hivi Zari ameamua kuhama mule ndani, na Zari amekuwa ni mtu ambaye kiukweli kabisa hapendi maneno na Watanzania. Lakini Mange Kimambi leo hii amepata kumuhusisha Zari katika ugomvi wa Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Amemuhusishaje? Kuna posti moja ambayo Mange Kimambi amepata kuposti moja kwa moja kupitia Instagram, na kwa chini pale amepata kumtagi Zari the Boss Lady. Amemwambia Diamond Platnumz inabidi amkome Ali Kiba kama alivyokoma titi la Bitu Kinao. Yani Diamond Platnumz amkome Ali Kiba kama alivyokoma titi au ziwa la Bitu Kinao. Alivyosema Bitu Kinao kwa namna moja au nyingine amemaanisha au kummention Zari the Boss Lady. Kiukweli kabisa Mange Kimambi angeweza kutumia neno lolote bila kumuhusisha Zari the Boss Lady na angekuwa fresh kabisa. Lakini kama ndo hivyo, watu wanasema kwamba Mange amesharudi na ugomvi na kuanza kumchokoza Bitu Kinao. Hilo jina ndio jina ambalo Mange Kimambi ameamua kumtungia Zari the Boss Lady, na jina ambalo linafahamika sana Mange Kimambi kumuita Zari the Boss Lady Bitu Kinao. Lakini mashabiki wa Zari the Boss Lady wamesema Mange hakustahili kabisa kumtaja Zari au Bitu Kinao kwenye posti ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, kwani kitu ambacho amekifanya kwa namna moja au nyingine inaleta ugomvi ndani yao, yani kati ya Mange pamoja na Zari the Boss Lady. Na Zari kwa sasa hivi inasemekana ametulia na hawezi kumjibu Mange Kimambi, kwani ameamua kutulia na maisha yake na kusonga mbele yeye pamoja na boyfriend wake anayefahamika kwa jina la King Bae. Sasa mpenzi wa Hot Chamber TV, hapo chini utaenda moja kwa moja na utaniandikia, je, unahisi kweli Mange Kimambi amepata kumchokoza Zari the Boss Lady kwa kummention kwenye kitu ambacho hata hahusiani nacho, kusema kwamba Diamond amkome kama alipokoma ziwa la Bitu Kinao? Unahisi ni ugomvi au nini? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV na kushukuru sana kwa support yako. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana.